Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele, ambapo leo hii tumetembelea kwa ajili ya kuweza kuja kujionea hali ya uwepo wa mbegu mpya aina mbili ambazo zimesajiliwa za karanga, mbegu ambazo zinakuja kumsaidia mkulima kwa sababu zimekuwa na uwezo wa kutoka karibia tani 1.5 mpaka tani 2 katika hekta moja, lakini una uwezo wa kuvuna ndani ya siku 90 mpaka 100. Faida Online TV tumefika hapa na kuendelea taarifa hii. Twende tukasikilize wataalamu ambao tumezungumza nao wakielezea kwa undani. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Asante sana. Mimi naitwa Bakari Rashid Kidunda, ni mtafiti, ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano, na pia nipo kwa niaba ya mkurugenzi wa kituo cha TARI Naliendele Mtwara. Labda tu niseme kwa mwaka huu wa 2024 tumepata mafanikio sisi kama TARI Naliendele. Pia tumeweza kusajili mbegu aina mbili za karanga, mbali na zile za korosho, kwa sababu kwenye korosho pia tumefanikiwa kusajili aina 8 za korosho kwa mwaka huu wa 2024. Tunaita tu TARIKO 1 mpaka TARIKO 8. Lakini pia kwa upande wa karanga vile vile tumefanikiwa kusajili mbegu aina mbili. Tumefanikiwa kusajili TARIKA 1 na TARIKA 2. Sasa hizi ni mbegu mpya ambazo zimesajiliwa na zimeonekana zikifanya vizuri kwenye maeneo mengi, na sifa yake kubwa ya mbegu hizi za karanga ni kwamba zinavumilia magonjwa, hasa hasa magonjwa ya kutu, lakini pia na madoa ya majani. Sifa yake nyingine ni kwamba karanga hizi zenyewe zinakomaa kwa muda mfupi, ni siku 90 mpaka 100, tofauti na zile zingine za awali ambazo zinakomaa kuanzia siku 100 na kuendelea. Sasa hizi ni karanga ambazo zinaendana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tumeambiwa tufanye tafiti kutatua changamoto za wakulima na kutokana na mazingira yanavyobadilika. Sasa kwa sasa wote tunafahamu kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa na kiasi cha mvua kimekuwa kikipungua kwenye baadhi ya maeneo, ni sehemu zingine. Kwa hiyo mbegu hizi sasa aina mbili za karanga zimekuja pia kutatua changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu hizi zinakomaa kwa muda mfupi, siku 90 mpaka 100. Kwa hiyo yale maeneo yenye mvua chache, basi mbegu hizi kwao zitakuwa ni mkombozi. Au yale maeneo ambayo wanaona sasa bwana sisi tunahitaji mbegu ambazo zitaendana na mabadiliko ya hali ya hewa, basi aina hizi kwao zitakuwa ni sahihi. Lakini pia mbegu hizi zina sifa ya uzaaji. Mbegu hizi zimetolewa zinazaa sana kiasi cha tani 1.5 mpaka tani 2 ukifata kanuni za kilimo bora cha karanga, tofauti na zile za awali. Zile za awali zina uwezo wa kuzaa tani 1.2 mpaka tani 1.5, lakini hizi tunaweza kuzalisha mpaka tani 1.5 mpaka tani 2 kwa hekta moja. Kwa hiyo hizi ni mbegu ambazo zinafanya vizuri na ndio maana zimesajiliwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kwenye matumizi ya wakulima wetu. Niseme tu hizi mbegu tayari tumeshaanza kuzizalisha, na msimu huu tutafanya uzalishaji wa mbegu mama za kutosha, mbegu za msingi za kutosha, ili sasa tuweze kuongeza upatikanaji wake. Tukishakuwa na mbegu za kutosha, mbegu za msingi, tunashirikiana na makampuni mbalimbali ya uzalishaji wa mbegu. Pale Dodoma kuna kampuni zinazalisha mbegu, lakini kule nyanda za juu kusini, kule Songwe na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuzalisha sasa mbegu za kutosha za msingi na mbegu mama kwa mwaka huu, ili tuweze kuhakikisha zinawafikia wadau wetu wengine. Kazi yao kubwa sasa itakuwa kuzalisha hizi mbegu za kutosha ili ziweze kuwafikia wakulima wetu wengi kadri iwezekanavyo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyu hapa ndugu Joachim Madeni ambaye ni mtafiti wa programu ya karanga akizungumza kwa undani kutokea hapa TARI Naliendele.
Ninaitwa Joachim Madeni, ni mtafiti toka programu ya utafiti wa karanga Tanzania. Baada ya kuwa sasa tumeweza kuzitoa kwa wakulima, sasa kampeni itakayofuata ni kuhusu usambazaji. Kwa tunashirikiana na makampuni mbalimbali ambayo watakuwa wanazalisha mbegu za msingi, lakini pia atakuwa anazalisha mbegu zilizothibitishwa. Na sisi pia tutaanzisha mashamba darasa au tuseme demo plots ambazo katika maeneo mbalimbali ambayo yanakubalika kwa kilimo hiki. Ikumbuke kwamba hizi mbegu bora tulizoweza kuzitoa zinastawi vizuri kwa maana ya tuseme katika ekolojia mbalimbali ambazo zinalima karanga nchini. Kwa maana tumeweza kuyatafiti kwa upande wa kanda ya kusini, upande wa kanda ya kati, lakini kanda ya ziwa, lakini pia kanda ya magharibi. Kwa katika maeneo yote hayo yanastawi vizuri na yanaweza kulima hizi mbegu zetu bora za karanga. Wito wangu kwa wakulima ni kuomba tu waendelee kutumia hizi mbegu zetu bora ambazo zimeweza kutafitiwa na kituo cha utafiti TARI Naliendele, kwa maana zinaongeza tija na zinaweza kuwaletea matokeo mazuri zaidi kulinganisha na karanga ambazo wamekuwa labda wakizitumia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunawapa rai waweze kutembelea kituo chetu cha utafiti Naliendele ambapo wataweza kupata hizi teknolojia zetu bora hizi za mbegu bora za karanga.